Namshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema mwenye kurehemu kwa kutujalia siha njema na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo kwa ajili ya kusherehekea tukio adhimu la kuaga wahitimu wa darasa la saba pamoja na awali ya pili. Tunayo mabweni ya wavulana na wasichana. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na mafanikio hayo, shule pia imefanikiwa kuwa na magari manne kwa ajili ya kubeba wanafunzi wa kutwa, ambapo mwanzo ilikuwa na gari moja tu. Pasi na shaka uongozi wa shule ya msingi na awali Victoria Hope umejipanga kuhakikisha kuwa unaendelea kutoa elimu bora ili kukidhi ushindani katika soko la ajira na kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika maendeleo ya sayansi na teknolojia. Aidha, shule ina mpango kabambe wa ujenzi wa sekondari ili kuendelea kutoa huduma bora ya elimu na kulisaidia taifa letu la Tanzania kwa kuzalisha wahitimu walio bora ambao watakuja kuwa viongozi bora na wataalamu bora katika taifa letu. Palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Zipo changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa vitabu vya kiada na ziada, lakini pia tuna upungufu wa kompyuta na vifaa vya michezo.
Naomba niende moja kwa moja kwa wazazi kwa kuwapongeza pia kuiamini Victoria Hope. Na mimi niendelee kuwatia moyo na kuona kwamba mna wajibu katika kuhakikisha kwamba tunaunga nguvu kuweza kusaidia shule ili iweze kufikia malengo, kwa sababu elimu si swala la uongozi wa shule tu, ni la kwetu wote, kuhakikisha kwamba tunashirikiana na uongozi wa shule kwa kuboresha mazingira, lakini pia kutoa maoni na kuunga jitihada za viongozi na uongozi mzima wa shule ili tuweze kufikia malengo ya vijana wetu. Kumekuwa na changamoto ya vifaa vya michezo, lakini pia kumekuwa na changamoto ya upungufu wa vitabu na kompyuta. Na sisi kama benki ya CRDB tunaahidi kwamba kwa kushirikiana na uongozi tutakaa na dada yetu, tutaona ni sehemu gani ambayo tunahitaji kuweza kusapoti shule ili iweze kufika mbali zaidi. Na ni kuahidi tu kwamba tutajitahidi katika kuhakikisha kwamba unapata kompyuta, lakini pia unaongeza vifaa vya kufundishia na vitabu.
Niwapongeze sana wazazi, sana tu. Yale yote ambayo yalikuwa yakionyeshwa hapa na watoto wetu ni dhahiri kabisa ya kwamba Victoria Hope kuna kitu kinafanyika hapa. Yaani mimi kazi yangu ni kuthibitisha ubora, na siishii hapo tu, lakini pia kwa niaba ya kamishina wa elimu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ndiyo tuliopewa dhamana ya kusajili shule. Sasa nilipofika katika mazingira haya, niliona kabisa ya kwamba kweli mkurugenzi pamoja na uongozi wa shule hii wameleta chimbuko la elimu inayotolewa hapa katika eneo la Victoria Hope. Nikupongeze sana madam mkurugenzi kwa kazi nzuri ambayo unaifanya katika eneo hili, na nikutie moyo pia kwamba tunahitaji kupokea wawekezaji wa namna hii, maana sisi kama dhamana tuliyopewa ya kusajili shule, tena shule yenye viwango, nimefika tu hapa nikakubali kwamba ni shule yenye viwango, ni shule yenye ubora na inasimamiwa na walimu na uongozi mahiri katika shule hii.
Ndugu wazazi, ndugu wahitimu pamoja na wageni waalikwa, karibuni sana Victoria. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wahitimu wetu ambao wanahitimu leo. Kwa kweli ninayo furaha kubwa, nimeona kwamba Victoria inakuwa ndani ya miaka 7 tuliyotembea, sasa hivi naona angalau naanza kusimama.
Kwa kweli ni juhudi zenu wazazi, na washukuru sana wazazi wa Victoria. Mungu awabariki, na kwa kuwa mmeniamini, naombeni mniletee watoto wenu. Tunawapenda, tunawathamini, tunawapenda sana.
Tulikuwa tunawaomba wazazi watuletee wanafunzi wa kutosha, kwani tunao walimu nguli ambao wana uwezo wa kuwafundisha watoto vizuri. Tunaona katika mitihani yao ambao wameweza kuifanya tangu wakiwa darasa la 4 na sasa wamefika la 7. Wakiwa darasa la 4 wamefanya vizuri zaidi, 2022 walishika nafasi ya kwanza, lakini tumeona tena wakiwa katika mtihani wa wilaya wa Nyamagana wamefanya vizuri zaidi, wameshika nafasi ya 6 kati ya shule 60. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ndugu wazazi, mtuletee watoto. Bado tuna shauku na hamu kubwa ya kutoa elimu iliyo bora.
Mimi ni mzazi wa kijana aliyehitimu darasa la 7. Ninamshukuru Mungu kwa sababu haya mahafali ni mahafali ya kwanza na imeenda vizuri. Tunashukuru Mungu pia watoto wamefaulu vizuri hata katika mitihani yao ya nyuma ambayo wameweza kuielezea ya moko, wamepata average nzuri. Tunashukuru Mungu hata kwa ajili ya hii mitihani ambayo inayokuja, tunaamini watoto wetu watafaulu vizuri sana. Na pia ninaupongeza uongozi wa shule kwa maandalizi ya mahafali. Mahafali ilikuwa nzuri, imependeza, imevutia na watoto wetu wamependeza, watoto wameperform vizuri, wameongea vizuri, wametoa zawadi vizuri. Tunawapongeza sana uongozi wa shule.